Bwana Yesu asifiwe. Wasikilizaji wangu, na wasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Mada yetu ya leo inasema huwezi kufunika dhambi kwa kutenda matendo mema. Dhambi huondolewa kwa toba tu. Huwezi kusamehewa dhambi kwa matendo mema. Yaani umetenda dhambi alafu naweka wema juu ili usamehewe. Haiwezekani. Dhambi husamehewa kwa toba. Anayetaka kusamehewa dhambi lazima awe mtu mwenye toba ndani ya moyo wake. Ili usamehewe dhambi lazima uwe mtu mwenye toba. Kama huna toba huwezi kusamehewa dhambi. Unatenda dhambi, unataka ufunike na matendo mema. Unazini, unatoa sadaka nzuri ili mchungaji akuombee. Nataka nikwambie hivi, dhambi itabaki pale pale. Unaiba alafu unakwenda kutoa msaada, dhambi iko pale pale. Unakula rushwa alafu naenda kutoa msaada. Sijui kama mtanielewa. Sikiliza kitabu cha Matendo 3:19, Biblia inasema hivi: tubuni basi mrejee, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, upate kuja wakati wa kuburudishwa kwa kuweko mwana wa Adamu. Kumbe ili usamehewe dhambi, Biblia inakutaka utubu. Kutubu ni kuungama. Kuungama ni kujuta kwa ajili ya dhambi ulizozifanya. Unajuta, unajisikia vibaya, unasikia maumivu, kwa nini nimetenda dhambi? Unajisikia kuumia, hapo ndipo unajuta, unatubu. Kama haujajuta, kama haujatubu, huwezi kusamehewa dhambi. Biblia inasema tubuni mrejee. Sasa unakuta mtu hayo tunayafanya kwenye ndoa. Kwenye ndoa ndo mwanamume haombi msamaha, anapiga mke wake, alafu anaenda baadaye anamletea vitenge, anafanya nini, anaona amesamehewa. Lakini umezini, umeiba, umeua, umesema uongo, umetenda matendo mabaya, alafu unakuja kanisani unatoa sadaka kubwa, unatoa sadaka nzuri ili wakuone kwamba wewe ni mwema. Unafikiri umefunika dhambi. Dhambi haifunikwi kwa namna hiyo. Dhambi inahitaji toba, ujute, urie, uungame kwa sababu ya dhambi yako. Wako watu wengi ambao wanafanya dhambi kanisani, wakishafanya uovu wao ndani ya kanisa, wanaenda kufanya mambo mema, kujenga kanisa, kuweka madirisha ya kanisa, kufanya nini, kuweka viti, ili wasamehewe kwamba Mungu atasamehe dhambi zao kwa sababu wametenda matendo mema. Hapana, matendo yako mema yatakuwa na faida kama utakuwa na roho ya toba. Lazima uwe na roho ya toba. Na ninataka niwaambie kwamba unyenyekevu ni toba. Toba ni unyenyekevu wa hali ya juu sana. Isaya 57 mstari wa 15 inasema hivi. 57 mstari wa 15 maandiko yanasema, maana yeye aliye juu aliyetukuka akaye milele, ambaye jina lake mtakatifu asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo ya waliotubu. Mungu siku zote huwafufua waliotubu. Siku zote atakayekaa na Mungu ni mtu aliye na moyo uliotubu na kunyenyekea. Kunyenyekea ni kushuka, ile hali ya kukubali kutubu. Ukaenda kwa mchungaji ukasema, niombee mchungaji, nimezini, niombee mchungaji, nimeiba, niombee mchungaji, nimekula rushwa, niombee mchungaji, nimesema uongo. Ile toho, ile kile kinachokufanya ufikie kunyenyekea, hiyo ni toba, huo ni unyenyekevu. Unyenyekevu ndio unaleta moyo wa toba. Kama si mnyenyekevu, huwezi kuwa na moyo wa toba. Walio na moyo wa toba ni wanyenyekevu, watu ambao wamekubali kujikana nafsi yao. Wanasema liwalo na liwe, kama ninakufa mikononi mwa Bwana acha nife, kama ninapotea mikononi mwa Mungu potelea mbali.
Heri watu wanione kwamba mimi si faida, lakini Mungu anione ni faida. Huo ni moyo wa unyenyekevu. Heri watu waniseme wanavyotaka, watu wanione mimi si kitu, watu wanione mimi ni mjeuri, watu ni mwenye dhambi, lakini Mungu anione mimi ni msafi. Mtu mnyenyekevu hayuko tayari kuendelea na dhambi ili asifiwe na watu. Leo siku hizi katika kanisa watu wanazini, wakionywa wanahama kanisa, wanaenda kanisa lingine, wanapewa uzee wa kanisa. Mimi haya mambo yametokea kanisani hapa, watu wanazini, wanafanya ukahaba, kuwaonya, wanahamia makanisa mengine, hawajatubu, hawajaacha dhambi zao, na watu wanawaunga mkono, wanasema vizuri kabisa. Lakini nataka nikwambie hivi, ukiharibu sehemu usiondoke sehemu bila kutengeneza. Dhambi umeondoka nayo, sio kwamba umeiacha hapo. Dhambi unaondoka nayo, na adhabu ya dhambi ni mauti. Biblia inasema kwa sababu mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Katika kitabu cha Warumi sura ya 6, mshahara wa dhambi ni mauti, karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa hiyo mema hayafuniki eti kwa sababu naimba kwaya kama malaika, lakini ni mzinzi, ni muongo, ni mchawi, unafanya dhambi zako kama kawaida. Unafikiri ile kuimba kwaya ama ile kuhubiri watu wakaokoka kutakufanya usamehewe dhambi zako? Haiwezekani. Dhambi inasamehewa kwa toba. Dawa ya uchafu ni sabuni. Dawa ya dhambi ni toba na kuacha. Na tunaposema toba tunamaanisha nini? Tunaposema kutubu tunamaanisha nini? Tunamaanisha kutubu dhambi na usirudie tena. Biblia imetuonyesha katika Isaya 57 Mungu anakaa na nani? Na yeye aliyetubu na kunyenyekea. Na Mungu atafufua mioyo ya waliotubu na walionyenyekea. Hali kadhalika Matendo 3:19 tumesoma kwamba tubuni mrejee, dhambi zenu zifutwe. Yaani kama hujatubu dhambi zako ziko pale pale. Fanya mema, toa sadaka, fanya nini, hudhuria ibada, dhambi ziko pale pale. Ukitaka dhambi yako iondolewe, si kuhama kanisa kama wanavyofanya. Sio kukimbia kanisa. Dhambi zako ziondolewe ni kutubu. Na ninataka niwaambie, heri watu wakuone mwenye dhambi kuliko Mungu kukuhesabu mwenye dhambi. Heri watu wakuone kwamba umetubu, wajue ulifanya uovu, kuliko Mungu kukuona wewe ni muovu. Nataka niwaambie wana wa kanisa, mimi naitwa Mchungaji Joseph Petro. Tafadhali ninakuomba kwa moyo wa upendo, somo langu litaendelea, ni somo refu na endelevu, kwamba huwezi kufunika dhambi kwa kutenda mema, unaondoa dhambi kwa kutubu. Hili ni somo muhimu sana ambalo nitakuja kulizungumza kwa muda mrefu, lakini tafadhali kuombe wewe unayenisikiliza kupitia Facebook, kupitia WhatsApp, TikTok, kupitia YouTube, tafadhali nenda YouTube, fungua Maisha Bora TV. Maisha Bora TV, subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa umefanya jambo jema ambalo litakufaa katika maisha yako yote, na Mungu atakubariki na kukupa neema. Naitwa Mchungaji Joseph Petro, kanisa la Pentecoste kutoka Chamwenda. Mungu awabariki sana. Bye bye. Amen.